Kwa neema yako, ni kwa neema yako Yesu, haya ulionitendea ni kwa neema yako. Hallelujah. Si kwa akili zangu wala kwa nguvu zangu, ni kwa neema yako, ni kwa neema yako, ni kwa neema yako Yesu, sio kwa akili zangu wala nguvu zangu, bali ni kwa neema yako. Hii familia ni kwa neema yako, hawa watoto ni kwa neema yako Yesu. Nasema sio kwa akili zangu wala nguvu zangu, ila ni kwa neema yako. Ni kwa huruma yako, tena ni kwa rehema zako Yesu. Yatenda sio kwa akili zangu, ila ni kwa rehema zako. Wewe umenitendea, nasema umenitendea, sio kwa akili zangu wala huruma zangu, umenitendea Yesu, umenitendea, umenitendea Yesu. Ninayo yaona sio kwa akili zangu, umenitendea, umenitendea, umenitendea. Ninayo yaona sio kwa nguvu zangu, ni wewe umenitendea. It's so beautiful. Ay, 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 ay. Shalabasike yatarabasike raba. Labashiria mayeria kabaselelebo. Limayendele bosiria mashandalalabo siria mayendelele bosiri. Rabasheri karamayendelele bosiri ba. Riamayendelele bosiri bo shirere bosika. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Riamayera basi karabasherebe. Rimama siriba yendelele bo siririba. Riamashelele bo siririba yendelele bo. Rimaye kerebe sikaraba. Shiribo sikiriandelele bo sikerebe shendelebo. Ribose yarara yarara bo yeke yemesherebo seke yebe. Lalabo siriribo. Ay, hallelujah. Ay. Hallelujah. Nikushukuru sana kwa kuungana nami. Kwa majina yangu naitwa Miriam Lukindo Mauki. Nafahamu tumekuwa tukikutana kwenye page za Facebook, Instagram, lakini pia tumekuwa tukikutana kwenye YouTube channel yangu kwa huduma ya uimbaji Mungu ambaye amenipa kwenye videos mbalimbali ya neema Mungu ambaye amenipa kufanya huduma yake hadi leo. Na kwa maelekezo tu machache ambayo niliyapata kwa ajili ya msimu huu wa Valentine ni kuomba kwa ajili ya lango la Mahusiano yetu, kwenye ndoa zetu, kwenye mahusiano yetu, kuomba kwa ajili ya lango. Ni mara nyingi sana ambapo tumekuwa tukilisahau kuliombea lango la mahusiano. Kwa hiyo unakuta umeanza mahusiano lakini hayaendi vizuri, kwa sababu wakati unaanza hukuanza na aliyeanzisha mahusiano. Kwa hiyo unakuta vitu vinaishia kiajabu, ulichokuwa umekitamani wala hakikufikia mahali ulipokuwa umetamani. Na watu wengi mambo yamekuwa yakiwaacha kwenye maumivu makubwa sana. Mambo ya mahusiano unajua ni kati ya kitu kinachogusa moyo moyo wa mtu. Kwa hiyo sio kitu cha kuchukulia kawaida sana. That's why nimepata nafasi hiyo ya kuja mbele zako, na tumeanza jana tarehe 10 na namshukuru Mungu tena kuwa nawe leo. Basi nikupatie tu yale ambayo tumezungumza jana, lakini pia linki iko kwenye YouTube, unaweza ukaingia ukaangalia ukaomba. Haya maombi hayatakaa muda mrefu kwenye YouTube, kwa hiyo ni vema ukaomba. Unapopata muda wa kuomba uombe kwa ajili ya kuomba ambacho kitu Mungu ametuelekeza. Tunafahamu joto la penzi kwenye mahusiano yetu, baadhi ya watu, sio wote, baadhi ya watu joto limepungua. Nikisema joto kwa Kiingereza wanasema intimacy. Yale ama wengine nikisema joto labda uweze kuelewa ni pale ambako unasikia butterfly. Yani ilikuwa ukimuona mwenzako mwili unakusisimka, ile misisimko hamna tena. Na kama hamna tena ina maana penzi limekufa. Ina maana heartbeat ya penzi lenu nyinyi liko matatani, liko kuna wale ambao wapo kwenye ndoa lakini mioyo yao iko ICU kwa jinsi ambavyo heartbeat za penzi limekuwa likipungua siku hadi siku. Inafika mahali mpaka unakaa unamwangalia. Wengine wanaanza kusema hivi utaondoka lini wewe? Mpaka inafikia hapo juu ya kiukweli mambo sio mazuri sana. Kwa hiyo ninatamani tuombe pamoja. Na kabla ya kuomba taongea mambo kidogo tu machache. Machache sana, ili atakayokuwezesha sasa baada ya maombi pia, ili temperature ya mahusiano yako yaanze kupanda, ili ifike kwenye level ya joto zuri la mahusiano, joto zuri la ndoa, joto zuri la mahusiano yenu. Wapo watu ambao kwenye mahusiano yao wamepoteza mahali pao pa umiliki. Na unapopoteza mahali pako kwenye moyo wa mwenzako, basi kuna watu wanaingia kwenye ule moyo ambao mimi wanawaita wageni. Wanawaita wageni, wanaingia kwenye moyo, wanakaa pale, na usipokaa sawa sawa, wale wageni huwa wanaondoa kabisa nafasi yako. Utashangaa mwenzako hakuwazi tena. Yaani inaweza ikapita siku nzima, hata anapoondoka nyumbani saa nyingine anasahau hata kukuaga. Anasahau yani. Anaweza akasafiri na akasahau kukuaga, kwa sababu hizo ndo dalili za kwanza za kufahamu kwamba joto la mahusiano yetu limeshuka. Kama mtu anaweza akaondoka pasipo hata kusema ninasafiri, unaona tu ametoka, ukiwasiliana nakwambia ilikuwa safari ya ghafla tu ofisini nikaondoka. Yaani mpaka mtu kaondoka. Wengine unakuta aidha aliondoka na ndege au ni dereva alikuwa anaendesha wa ofisini. Yaani ule muda wa kuanza kupanga kuondoka, kweli ulishindwa hata kunitumia tu message au hata kupiga basi, kama kulikuwa hakuna muda wa kupiga wa kutuma message, hata basi upige simu useme mpenzi wangu, nimepata safari ya ghafla, nimetumwa kiofisi, natakiwa kuondoka. Ukishaanza kuona hivyo, kama we ukuagwa, basi kuna aliyeagwa ambaye ni mgeni. Na hawa wageni ukiwaachia nafasi huwa wanachukua nafasi yako kabisa. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Mhubiri 5:2 pale anasema urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Mhubiri 5:2 anasema urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Nitasoma tu hiyo A, sitaenda huko kwingine. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Yaani mahali pako pamegeuzwa pakawa mahali pa watu wengine.
Pesa mliokuwa mmeitafuta wewe na mwenzako, ile pesa anakula mtu mwingine. Nyumba mlizokuwa mmejenga wanakaa watu wengine, magari uliokuwa kwa taabu umemkuta kijana wa watu sijui kuna baiskeli, wengine yuko sijui na nini, lakini wewe hauna tena ile nafasi. Hawa wageni wameingia, wamekalia nafasi yako. Wamekalia nafasi yako. Lazima tuidai ili joto lipande, lazima tuidai. Specific ya haya maombi ni kudai, yani tunadai joto liweze kupanda. Kwa hiyo wapo watu waliopoteza hizo nafasi zao, wengi wengi. Dalili ya kwanza ambayo nimekuambia kupoteza nafasi yako kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, ni pale ambako cha kwanza utaona huambiwi tena kwa heri, ama kuna vitu vinafanyika hata kwenye familia yao, kuna vitu vinaweza vikafanyika wala hata asikwambie, anakwambia nilienda. Unaona, yani ukishaanza kuona hivyo ujue yani temperature iko low, yani sio sawa, kwa sababu kama mlianza akawa anakuambia, kwa nini sasa? Hebu tujiulize wote, kwa nini sasa hakuambii? Ina maana nafasi yako imechukuliwa, wageni wamekaa, wewe either ni wewe ndio ulisababisha, ama ni vitu ambavyo vimekuwa vikitokea vikawa vingi, alafu vile vitu vikasababisha nafasi yako kuchukuliwa na wageni. Tuko hapa kudai nafasi zetu. Somo la jana lilikuwa zuri sana, jinsi ya kumiliki mahali pako, na likawa linazungumzia namna ambavyo nafasi ya mwanamke ni ipi na nafasi ya mwanaume ni ipi. Kwa hiyo ilikuwa inazungumzia responsibility za watu wote wawili, kwamba ya mwanaume ni ipi na ya mwanamke ni ipi. Sintakwenda huko, wewe unaweza ukaenda YouTube na ukaenda pale ukaweza kusikiliza, then ukaingia kwenye maombi. Sasa basi tuzungumzie hawa wageni. Huyu mgeni akishaingia, ukienda mbele kabisa pale kwenye Mhubiri anasema na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Unajua kafiri ni yule mtu ambaye ni kitu sio chako. Yani wewe umekuja, yani si mali yako. Kwa hiyo wageni wameingia, wameondoa nafasi yako. Na nitaongea kidogo wageni wanaingiaje. Cha kwanza kinachotusababishia hawa wageni wanaingia, mimi hapa sitasema michepuko, hao ndo wageni wenyewe. Yani mpaka aingie, yani huyo ni mgeni. Wewe ndo mmiliki. Wewe ndo mmiliki ambaye alikuvalisha pete ya uchumba. Wewe ndo mmiliki. Yani imekuwaje sasa hivi hata salamu hakuna, wakati zile mashamshamu yale ya penzi mwanzoni yalikuwepo? Yani iwaje sasa hivi hawasiliani tena na wewe? Yani mpaka umkumbushe, atakwambia nitakupigia sasa hivi, ndo ameenda hivyo. Wakati alikuwa anaweza akakupigia simu usiku kucha, anapiga simu, he, umefika. Sasa hivi umefika hujafika, yeye wala hiyo haimuhusu. Ujue kuna mgeni. Mwambie mwenzako kuna mgeni kaingia. Kwa hiyo ndio maana amechukua ile nafasi yako. Kwa hiyo wewe sasa hivi sio muhimu tena. Na kitu ambacho kinatuponza hawa wageni kuingia ni vitu vitatu nitavizungumza kwa ufupi sana, kwa uchache. Cha kwanza ni pale ambako kuna vitu vinatokea baina yenu alafu huvizungumzi. Huvizungumzi. Yaani kama kuna kitu ambacho kimetokea kikakukwaza mara ya kwanza, ukizungumzi. Alafu kitu kama kile kinachofanana kikatokea tena wala ukikizungumza. Lakini kumbuka mara ya kwanza ulishaumia. Kwa hiyo kikitokea kile kingine kinaumiza pale palipo na jeraha ambako hapajapona. Pataponaje wakati hamkukizungumza? Kwa hiyo cha kwanza kinachofanya wageni waweze kuingia ni pale ambako kuna vitu mioyoni mwetu ambavyo hatujavizungumza. Yaani kuna kitu kinakukera haujakizungumza na mwenzako. Aidha umetaka kuzungumza naye na yeye anajua kabisa hapa hili ni bomu, alafu anakwepa kulizungumza. Wewe linakuwekea jeraha. Lile jeraha linakusababishia pale mahali panakuwa pako wazi. Pakisha kuwa wazi, kuna mahali kwenye Biblia ukasema wako wapi wale ambao watasimama mahali palipobomoka. Pakisha bomoka, kitu kingine chochote kinaweza kusimama, ndo wale wageni. Wewe nyinyi mmekosana, wewe na mpenzi wako. Pale ambako pamebomoka, anakuja yule mgeni anakava ile nafasi. Ana baby baby zinakuwa nyingi na nini, mpaka wewe unasaulika. Na wakati mwingine vile vilivyokuwa vyako vinachukuliwa kabisa, unaondolewa kabisa kwenye system, unaondolewa kabisa kwenye mfumo huo wa mapenzi yenu. Sasa ni hiyo kutokuzungumza.
Kitu cha pili ambacho kinaleta hiyo hali ya wageni kuingia na kukaa ni pale ambako kuchukulia mambo kirahisi. Yaani labda alikwambia alafu ukachukulia haina umuhimu sana. Na mara nyingi sana tumekuwa tukizungumzia kwamba tofauti zetu za kati ya mwanamke na mwanaume, zile tofauti mara nyingi usipoelewa kwamba hii ni tofauti, sio tabia, ukataka kwamba upigane nazo, hiyo pia inaweza ikakuondolea joto, inaweza ikakuondolea temperature, inaweza ikakuondolea hiyo heartbeat ya penzi, ikalishusha. Na usipoangalia vizuri ikamruhusu mgeni kuingia, kwa sababu wewe unapigana na tofauti, haupigani na tatizo. Sintaenda huko sana, tatizo liko wapi ama tatizo liko wapi na tofauti liko wapi. Lakini kuna vitu ambavyo tunahangaika navyo ambavyo sio msingi wa kile kitu ambacho ilipaswa tuhangaike nacho. Tukiponye kwanza kile. Kwa hiyo sasa tofauti ya kwanza ni pale ambako unajua mwanaume ana ile hali ya kwa sababu yeye tumeongea jana kwamba yeye ni kichwa, yeye ni kiongozi, kwa hiyo ana nafasi yake fulani hivi, ana hali fulani ambayo Mungu amempa. Hata simba huwa akiingia mahali ananguruma ile kuonyesha kwamba hapa ni mahali pangu. Sasa pale ambako mwanamke au mke ama mchumba, whatever, yule ambaye mko naye kwenye mahusiano, naye anataka kuingia akae kwenye nafasi ambayo sio yake. Sasa pale ndo kunakuwa huyu anataka akae kwenye nafasi yake na huyu mwingine anataka, yani wewe uwe mke bado tena wewe uwe mume. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo pale ambako kunakuwa hakuna kusikizana, pale ambako mwanaume ana feel like mimi sijaliwi, ana feel like mke wangu aniheshimu. Tulishazungumza kwamba, na nimeandika mara nyingi sana kwenye Instagram au Facebook kwamba respect kwa mwanaume inamuonyesha penzi, yani kwamba mke wangu ananipenda, huyu binti ambaye niko naye kwenye mahusiano ananipenda, anaiongelea hivyo. Na kumjali, kumkea mpenzi wako, yeye anatafsiri yani jamani, ni nani kama yule aliyekuwa ananijali? Ndo utasikia nani alikuwa ananijali sana, lakini huyu sioni, unaona, kwa sababu yeye ndio penzi. Mwanamke akisikilizwa, yani yeye anaona huyu kaka ananijali kwa sababu amempa sikio akamsikiliza. Na sasa hivi sio wanaume wengi wanataka kusikiliza, ila wao wanataka wasikilizwe. Yani nafasi ya mwanamke anataka aichukue. Mwanamke, Mungu amekupa sikio la kumsikiliza mwanamke. Umsikilize, umpambe, umependeza na nini na vitu kama hivyo vingi vingi. Kwa hiyo wageni wanaanza kuingia pale ambako tumetoka kwenye nafasi zetu, tumeacha kufanya yale yanayotuhusu. Nimeona naenda sana huko sasa, natoka kwenye maombi. Ndipo wageni wanaingia. Tukiangalia Yeremia 49:2, nitasoma tu A inasema, nirudie tena, Yeremia 49:2 inasema, basi kwa sababu hiyo tazama, siku zinakuja nitazisikizisha vishindo vya vita. Siku zinakuja, wageni wakishaingia hakuna amani tena. Tayari umesikizishwa vishindo vya vita, tayari hapakaliki tena pale ndani, tayari moyo wako hautulii tena, kwa sababu hakuna amani. Na kama kukiwa hakuna amani, huwezi ukakaa kwa amani, kwa kuwa hakuna amani. Anasema atasikizisha vishindo vya vita, atasikizisha vishindo vya vita, kwa sababu wageni wameingia. Tayari kunakuwa hakuna maingiliano pale. Na Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana, huwa atufichi. Anapotusikizisha vishindo vya vita, kukukumbusha kwamba hapa hapako sawa, kuna kitu fulani hakiko sawa. Ndio maana unakuta kuna mwanamke anasema, mbona kila nikikaa naona hapana, mbona unaona kama kuna kitu kinaendelea kwa fulani. Kuna binti moja akaniambia kuna kitu kabisa, yani nilijua kabisa mme wangu anafanya 1 2 3 kabisa, nilikuwa na uhakika huo. Umesikizishwa, anatusikizisha kukuonyesha kuna mahali ambako sio sawa, kuna mahali ambako sio sawa. Lakini pia Ukienda katika Mwanzo 30:27 pale, tukienda pale hapa sasa umesikizishwa sauti ya vita kwamba hapako sawa. Tumeenda kwenye Hesabu tukasoma pale, tukaona wageni wameingia. Unaanza kwa kusikizishwa. Na Mungu wetu hatufichi, iwe ni kwa mwanaume iwe ni kwa mwanamke. Kama kuna mahali vitu haviko sawa, atakusikizisha vishindo vya vita kwamba kuna mahali hapako sawa. Lakini ukija kwenye Mwanzo 30:27 anasema Labani alimwambia Yakobo. Labani alikuwa ni baba wa Rebeka na Lea, na Yakobo alikuwa ameoa kwake. Labani akamwambia Yakobo kwamba iwapo nimepata fadhili machoni pako, wakati Yakobo anataka aondoke yeye na wake zake, akasema japo nimepata fadhili mbele zako, kwa maana nimetambua. Yani Labani alitambua kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Kwa hiyo alikuwa anamwambia kaa, usiondoke. Kama nimepata kibali machoni pako, usiondoke, kaa, kwa sababu nimejua ule utajiri aliokuwa nao Labani hakuwa nao kabla Yakobo hajaenda pale. Yakobo hajaenda pale hakuwa nao. Kwa hiyo akaa anamwambia usiondoke, kama nimepata fadhili mbele zako, kaa hapa, kwa sababu najua Bwana amenibariki kwa ajili yako. Ngoja nikwambie kijana, Mungu amekubariki kwa ajili ya huyo binti. Kuna vitu ambavyo haukuwahi kuwa navyo, kuna akili ambayo haukuwahi kupewa mpaka ulipooa huyo binti, ndipo Mungu akakubariki. Mungu amekubariki kwa ajili ya huyo mke uliyomwoa. Mungu amekubariki kwa ajili ya huyo kaka aliyekuoa. Kuna vitu ambavyo nyaya hazikuconnect mpaka huyo kaka alipokuja kwenye maisha yako. Wewe mwenyewe ni shahidi, amekuja ndipo nyaya fulani zikaconnect, kwa kuwa hukuwepo kwenye mfumo. Lakini yeye huyo kijana alipokuja, Mungu akawaunganisha, akakupa, akakubariki, akafungua hiyo milango ambayo sasa hivi kwa kupitia hiyo milango unaanza kumuona huyu wa kazi gani. Hapana, turudi kwenye nafasi zetu. Tusiruhusu hao wageni waingie. Hapana. Unaanza kuwaona watu wengine ambao uko nao pale ofisini, ndio unamuona huyu kijana anavaa vizuri. Unaanza kumdharau mume wako, unaanza kumchukulia kawaida. Hapana. Sasa nataka tuingie kwenye maombi. Tumwambie Mungu, tunakuomba rehema. Tuombe kwanza rehema. Mwambie Bwana turehemu, kwa maana ametuamini akatupa mahusiano. Ambaye hajaaminiwa mahusiano huwa hapewi. Ndio maana unakuta ameenda na huyu, mara imevunjika, mara huyu imevunjika, kwa sababu hujaaminiwa bado. Lakini amekuamini mpaka ukapewa hayo mahusiano, amekuamini mpaka akakuletea kijana, akakuchumbia, akakuvalisha na pete, amepeleka na posa kwenu, au yani Bwana Yesu amekuamini, amekupa hiyo nafasi. Sasa turudi magotini kwake, tumwambie Bwana, tunaomba uturehemu, kwa maana hatukukaa kwenye nafasi zetu. Tuko pamoja hapo eh? Ningetamani kuendelea kwingi huko, lakini tuko hapa kwa ajili ya maombi. Wacha tuombe, tumwambie Bwana utusamehe, hatukukaa kwenye nafasi zetu. Bwana atusamehe. Lakini pia tukipata kibali machoni pa Bwana, atupe amani, achipushe tena penzi kwenye mahusiano yetu, akurudishie tena nafasi yako. Mbona zamani mlikuwa mnatoka eh? Mbona ulikuwa ukivaa na kwambia mke wangu umependeza, lakini sasa hivi mbona hakuna tena zile? Ukipita afadhali hata mjomba wake akipita atageuka. Lakini wewe ukipita ni kama kitu fulani kimepita tu, hashtuki, butterflies zimeondoka. Hapana, hayo sio makusudio ya Mungu. Wacha tumwambie Mungu arudishe joto la mahusiano yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa sababu umetupa neema tena katika msimu huu wa Valentine, ambapo ibilisi huwa anapitisha mambo mengi sana ya kwake, lakini na sisi umetufunulia ili na wewe upitishe yaliyo yako, e Bwana. Asante kwa kutukumbusha kwamba kuna mahali hatukwenda sawa. Asante kwa kutuambia kwamba kuna wageni wameingia kwenye mahusiano. Asante kwa kutukumbusha, e Bwana. Asante kwa kutukumbusha kwamba yamkini hizi baraka nisingekuwa nazo, kama ambavyo Labani alimwambia Yakobo kwamba nimebarikiwa kwa ajili yako, Bwana amenibariki kwa ajili yako. Tunasahau. Ndio maana wakati mwingine tunapoachana na wapenzi wetu mambo yetu yanayumba, kwa sababu nyaya zetu zikiconnect pamoja ndipo mambo yanakaa vizuri.
Bwana Yesu, tunaomba utusamehe. Tusamehe Bwana, kwa sababu umetuambia ipo neema itupayo kuvuka. Ninaomba Bwana ukapate kuturehemu. Ninaomba rehema juu ya ndoa ile. Ninaomba neema juu ya uchumba ule. Ninaomba rehema e Bwana juu ya mahusiano yale. E Mungu wangu na Baba yangu, angalia mahusiano yale ya miaka 10 hawajaingia hata kwenye ndoa. Wanangoja nini? Ni kwa sababu kuna joto limepungua, kuna joto limepungua. Rapo sheke raba seke yanda riko pashika raba yanda. Baba, ninaomba ukaturehemu Bwana, turehemu kwa sababu yamkini ni sisi tumesababisha wageni wakaingia wakakalia mahali petu, nafasi zetu kwenye mioyo ya waume zetu, ya wapenzi zetu umeondoka. Baba, ninaomba utusamehe, tusamehe Bwana. Damu yako iliyomwagika pale msalabani ikatunenee mema, ikatupe tena uhalali wa kukaa kwenye nafasi zetu. Ninaiita damu yako iliyomwagika pale msalabani, tuoshe Bwana kwa damu yako ya thamani, tusafishe Bwana tena katika msimu huu wa Valentine. Baba, ninakuomba, ninaomba Bwana, tutakase Bwana, tuoshe Bwana, turudishie tena hamasa za penzi, turudishie tena hamasa za kupendana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninajua sio mpango wako, haiwezekani. Watu wako kwenye mahusiano kwa wiki nzima hawajawahi hata kugusana mkono tu, hawajawahi hata kukumbatiana. Huo sio mpango wako. Katika jina la Yesu ninarudisha hamasa juu yao, katika jina la Yesu ninarudisha hamasa ya penzi juu yao. Haiwezekani wiki mbili nzima wamekaa bila kula mkate wa ndoa, haiwezekani. Katika jina la Yesu, kuna mahali tumepoteza nafasi zetu, mgeni akaingia, wakarithi mahali petu, wakarithi mahali petu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninarudisha mahali petu, ninarudisha mahali petu. Damu yako Bwana, damu yako ya thamani ikatupe tena uhalali wa kupaketia mahali petu, kwenye ndoa zetu, kwenye mahusiano yetu, kwenye uchumba zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapo sheke ramaseka rabo ribasaka ramasheke remeyende riko pasika rabashanda. Baba, ninaumba tena, ninaumba tena, ninachepusha tena, ninachepusha tena. Urapasekerebe yaka yekata rabosha, ninachepusha tena kutamaniana, ninachepusha tena ndani yao kupendana. Repesekerebeyende. Katika wakati huu huu ninachepusha tena kupendana, ninachepusha kutamaniana kati yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wageni walipoingia waliondoa ile amani, na wewe Bwana haukutuacha. Ulitupatia taarifa za vita, ulitusikizisha vishindo vya vita, tukaogopa, tukaingia hofu, tukaanza kunung'unika, tukaanza kunung'unika, tukaona hatustahili, kisha tukajisahau. Ropo sekarabashekeremeyende riko paseke ramashende rebosaka roboboshika ramasika ramayende riamosa karabashekeria kataramoyende riabosika ramayando robosaka rabayanda. Ninaomba kwa ajili ya dada yule, rudisha tena hamko, rudisha tena hamko kwenye mahusiano yale. Hamko limekufa katika jina la Yesu. Ninawafukuza wale wageni walioingia, ninawafukuza kwenye mahusiano yale, toka katika jina la Yesu. Ninawafukuza rapaseke, ninawakosesha amani, na mimi ninawasikizisha sauti za vita, wakaondoke, wakaingie hofu, wakaondoke, wakaondoke, wakaziachilie nafasi zetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wageni wale walioingia wakaondoke katika jina la Yesu. Shaboseke yeterebesi raposakaramamama yekerebeseke rapashekerebosakarababababa rebese karamashanda rabosuka. He, sio mpango wako Bwana. Ninaamini damu yako ya thamani, damu yako ya thamani ninaiamini Bwana. Damu yako inaishinda damu ya ng'ombe, damu yako inaishinda damu ya mbuzi, damu yako inaishinda damu ya kuku yule alivyoenda kwa mganga aliitishwa kuku yule. Damu yako inaizidi damu ya ile kuku. Katika jina la Yesu ninaisimamisha damu yako, ninaisimamisha damu yako katika mahusiano yale, ikanene mema, ikampe binti yule uhalali, ikampe kijana yule uhalali wa ndoa yake, ikampe binti yule uhalali katika jina la Yesu.
Najisahau wakati mwingine rabosika ramayanda, lakini ulisema anayepata mke amepata kitu chema. Hukukosea wewe, ulianzisha mahusiano ukaweka rapasi lima yekelemeshelebosaka liamatalamasikaramashanda liakosakaramayanda rabosikaramashekereme. Wageni wamekuja wakachukua nafasi zao, wamechukua nafasi za dada yule ramasikarabashenderebosikaramaya. Rudisha tena Bwana mioyo ile, ninachipusha tena penzi kwao katika jina la Yesu. Ninachipusha tena penzi kwao katika jina la Yesu. Ninalichipusha tena penzi kwao. Rapashaka rabosa karama ramamayelebe selebe sikoyata liamo shekeyanta rabose keyetelemeyende liamonaita rabosika ramayando riakata ramoshaita ramayende liakuyanda rabobosiki riamataramasaika riamoshende riakanda rabosiri riamonta rabasaita liamoshaika ramayende riakutaramayanda rabosiri riamoyata liakanda rabonaita ramoseke remeshanda limeyende rebonaita rabosika ramayanda riakotaramasiri mayende rebosaika rabashaita labasika ramoyete riakarama rebebe sereke riakosanda raboyete riamayende riakonda rabasike riamomo rianda rabasi rimoshike riamonta rabosaika ramayende rebosi riabayende rebosika riamayeke remanti riakasere mesherebesi rika re ri si rikosa rikanta rabanaita rabosiria mashanda rabosika ramayende rebosika riamayete rakanta rabosika rama. Ibilisi anajua kabisa kwamba ndoa zetu zikiwa njema mafanikio yatakuwepo. Hii kwa hiyo anaiondoa amani ili kuvuruga mfumo wa kubarikiwa kwa kijana yule, anaondoa amani kuvuruga mfumo wa kubarikiwa kwa dada yule. Katika jina la Yesu, shetani tumekugundua. Riko pase keyeterebosika. Ibilisi anajua kabisa kwamba mahusiano yenu yakiwa mazuri, breakthrough itakuwepo kwenye maisha yenu, kwenye uchumi wenu, kulea watoto wenu. Rabasika yantarabosika ramashenderebosika liamayanta rabosika ramayanda rabosika ramayeterebosika. Kama pale mahali palipoandikwa nikimpiga mchungaji kondoo atatawanyika. Anajua kabisa, anajua kabisa wewe mwanamke ndio mlinzi wa ndoto na maono ya watoto wako. Kwa hiyo anajua akikupiga kwenye ndoa yako, maono ya mtoto wako yule hayatafanikiwa katika jina la Yesu. Anajua hayatafanikiwa, ndio maana anapiga kwenye ndoa yenu. Oh, rikasika. Yesu, ninakuomba damu yako itupe uhalali tena kukaa kwenye nafasi zetu, itupe uhalali tena kuketia mahali petu kwenye milki uliotupatia. Tupe neema tena Yesu. Ipo neema kwenye mahusiano yako. Ipo neema. Nasema ipo neema, ipo neema kwenye mahusiano yako ulionayo, ipo neema, kipo kibali, kipo kibali kwenye mahusiano yako. Mungu amekurudishia tena kibali. Nasema kipo kibali. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yesu, najua uko nami, hautaniacha. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Bwana, kwa sababu utarudisha tena amani, utaenda tena kuchipusha penzi kwenye mahusiano haya. Na huu msimu wa Valentine utakuwa msimu wa tofauti sana kwao, kwa maana neno lako limepita hapo, damu yako imepita hapo. Rapa seke ya taramashandara. Asante Bwana kwa yale ambayo mema umeyaweka mbele yetu kwenye maisha yetu. Usimwache hata mmoja ambaye ataomba maombi haya Bwana. Mguse kila mmoja Bwana, ukakutane na kila mmoja. Neema yako isiondoke juu yao. Wale wanaopitia magumu wakavushwe. Rapa seke, raka pasheke, riko pasai karama, katika jina la Yesu. Wale wageni wakakose amani, wasirudie tena mahali petu, katika jina la Yesu. Vikawe ni vishindo vya kuwafukuzisha kama vilivyowafukuzisha. Raka paseke rebe yete liko pashaka rabasika ropo seka rama shelebe seka yata liako seka raba sheke yata rabosika. Ninakushukuru Yesu kwa kuwa wewe uliye chanzo cha mahusiano haya utawapa kukaa na kufurahia mahusiano yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Ay, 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 ay. Mungu akubariki sana ambaye umepata nafasi ya kuomba nami. Shaka pasaka. Kama ulikuwa umechelewa, basi tulikuwa tunaombea lango la mahusiano yetu katika msimu huu wa Valentine. Na leo tulikuwa tunazungumzia nafasi zetu, kukaa kwenye nafasi zetu ambazo zimeondolewa, wageni wakaingia wakakaa kwenye nafasi zetu. Kwa tukawa tunamwomba Mungu arudishe nafasi zetu kwenye mioyo ya wapenzi wetu. Na ninaposema mioyo ya wapenzi wetu, yamkini nafasi ya mwanaume imeondoka kwenye moyo wa mwanamke. Sisemei tu wanawake peke yake, no, ni pamoja na wanaume. Kuna nafasi ya moyo wa mwanaume kwa mwanamke wake umeondoka. Akikuona hana hisia tena na wewe. Ndio maana unakuta mmemaliza miezi miwili, ndoa gani? Mmemaliza miezi miwili hamjakutana na mwenzako. Hapana, huu sio mpango wa Mungu. Huu sio mpango wa Mungu. Ni sawasawa na gari inayotembea bila mafuta. Inaendaje kama sio kuna wageni huko nje? Kwa hiyo tulikuwa tunaombea na naamini kwamba Mungu ataenda kufanya mambo makubwa kwenye maisha yetu. Hata tuache. Yuko nasi, hata tuache. Hawezi kutuacha. Basi Mungu akubariki sana sana, ubarikiwe sana. Una maswali, una kitu ambacho unatamani kuongea, unaweza ukaenda kwenye DM kwenye Instagram yangu, ama ukaniandikia kwenye YouTube. Pale kuna mahali pa kuandika message, andika. Kama ni kitu cha ndani sana hutaki mtu mwingine aone, please ni DM Instagram. Nitakusikiliza na tutaongea. Na Mungu akubariki sana. Naomba nitoe shukrani kwa my guys ambao wamekuwa pamoja na mimi tukifanya jambo hili. Mungu awabariki sana kila mmoja. Mungu awabariki sana. Mmekuwa sababu ya mimi kukamilisha hili. Mungu awabariki sana. Pia nishukuru wale wote ambao walitoa sadaka zao. Kuna waliotoa sadaka kutoka Tukuyu, Mbeya. Mungu akubariki sana. Niliona sadaka yako. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kupanda kwenye mahusiano yako ili Mungu afanye kitu. Mungu awabariki sana kila mmoja ambaye ametoa, kina Moze nani, Mungu hatawaacha. Naamini kipo kitu kitatokea kwenye mahusiano ya kwenu kwenye msimu huu katika jina la Yesu. Basi neema ya Bwana iende na wewe kwenye chochote ambacho unafanya. Mungu akarudishe tena ile asali na ladha. Unajua unaweza ukala asali alafu ladha usisikie. Mungu akairudishe ile ladha kwenye mahusiano yako katika jina la Yesu. Amen.